Hali ya ushindani, mvutano, lakini pia kukimbizana nadhani imekuwa ni ishu kubwa sana nchini Tanzania. Yaani haikwepeki by the way, na imekuwa kubwa zaidi katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Hii ni kutokana na kwamba vijana wengi wenye vipaji vikubwa sana wanazaliwa kila siku, lakini si kuzaliwa tu, bali pia vijana hao hao wenye nafasi kubwa sana wanaendelea kujitafuta katika kufanya kazi zenye ubora zaidi. Saa hizi usishangae msanii mdogo kuonekana kwenye chati kubwa zaidi ya muziki ama kuonekana katika chati kubwa zaidi ya kibiashara, lakini vile vile usishangae kuona msanii mkubwa na yeye aking'ang'ania nafasi yake ili mradi asishuke katika nafasi yake. Hii ni taarifa juu ya wasanii waliofanya vizuri zaidi nchini Tanzania. Hivi unajua kwamba wakubwa safari hii wamekimbizwa kidogo na wadogo? Lakini pia vipi ubishani wa Harmonize na Diamond Platnumz katika upande wa numbers? Vipi Rayvanny? Harmonize amekuwa ni mbabe wa Spotify kwa muda mrefu. Je, bado amesimama hapo hapo mpaka sasa? Twende sambamba ndugu mpenzi mtazamaji. Na amepungua kwa kiasi gani? Pia nitakujuza hapa hapa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki juu ya taarifa tofauti tofauti, huku sisi tukipatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la Hatua TV. Kama nilivyokujulisha hapo awali, Harmonize amekuwa akifanya vizuri tangu mwaka jana unaisha, mwaka juzi alikuwa ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kufanya vizuri zaidi katika mtandao wa Spotify. Sasa kupitia Charts Tanzania wametusanua yafuatayo. Uzuri wa hawa jamaa huwa hawatupi kazi kwa sababu wanakupa na details kabisa, ushindwe wewe. Yani ni watu ambao wametupa nafasi kubwa zaidi ya kufanya kweli juu ya kile wanachokifanya. Sasa walianza na Tanzanian artist with the most Spotify monthly listeners, ambayo ni kwa mwezi sasa wa pili uliokuwa unaisha. Kumbuka tumeshaingia March kwa sasa. Sasa ile monthly listeners, yani kwa wasikilizaji wa mwezi wa pili. Hapa anasema ni wasanii wa Tanzania wenye wasikilizaji wengi zaidi kwa mwezi ndani ya mtandao wa Spotify. Namba moja ni Diamond Platnumz ambaye ana jumla ya wasikilizaji ama watu waliomsikiliza ni 1,353,664, akifuatiwa na Rayvanny Vanny Boy ambaye ana 1,003,661. Anayefuatia ni Mavokali. Tunakumbuka Mavokali na ngoma yake ya Komando ilifanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika nchi za nje. Ni moja kati ya ngoma ambayo kama nilivyosema wadogo wanaweza kawa katika nafasi kubwa zaidi kuliko hata mtu alivyokuwa akifikiria. Mavokali yeye alikuwa ana jumla ya wasikilizaji 663,183. Wakati Harmonize anakuja namba 4 akiwa na jumla ya wasikilizaji 635,282, huku Louis yeye akiwa katika nafasi hiyo ya tano ambao ni top 5 sasa, yeye akiwa na jumla ya wasikilizaji 274,168. Utaona ni gap kubwa sana kutoka kwa Harmonize ambaye ana 600,000, huyu anakuja kuwa na 200,000 hapa chini. Yani ni gap kubwa sana. Ndo atafuata Marioo ambaye yeye ana 246,087, wakati Zuchu anakuja kushikilia hapo akiwa na 196,995. Mbosso Khan yeye ana jumla ya wasikilizaji 129,295, wakati Juma Jux tunafahamu ana albamu yake Mjini inaendelea kufanya poa, yeye alikuwa na jumla ya wasikilizaji 117,908. Ali Salehe Kiba amefunga namba 10 akiwa na wasikilizaji 105,783. Hiyo ni kwa mtandao wa Spotify. Lakini charts pia wakatusanua kwenye upande wa YouTube, na hii bado ni ya mwezi ule ule Februari 2023. Namba 1 bado anaongoza Diamond Platnumz akiwa na jumla ya watazamaji milioni 47.6, akifuatiwa na Rayvanny akiwa na jumla ya watazamaji milioni 20.8.
Namba tatu ni Harmonize akiwa na jumla ya watazamaji milioni 16.3. Zuchu namba 4 akiwa na jumla ya watazamaji milioni 10.4. Mavokali akafunga namba 5 akiwa na milioni 8.63. Mbosso Khan yeye ana milioni 8.35 katika nafasi ya sita. Nafasi ya saba ni Rose Muhando mwenye jumla ya watazamaji milioni 6.89. Ali Salehe Kiba namba 8 ambaye ana jumla ya watazamaji milioni 6.11. Jay Melody namba 9 akiwa na jumla ya watazamaji milioni 6 na 700. Wakati Marioo yeye akifunga ukurasa wa top 10 on YouTube akiwa na jumla ya watazamaji milioni 5.08. Utaona ni kwa kiasi gani competition imezidi kuwa kubwa, ni kwa namna gani ule ushindani wa hizi kazi pia umezidi kuwa mkubwa sana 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 katika nchi ya Tanzania, na hii ni kutokana na ukweli usiopingika kwamba muziki umekuwa ni ajira, vijana wengi wanajitokeza na wana uwezo mkubwa sana. Na uzuri wa tasnia Bongo Flava kwa sasa, sawa, yawezekana ni kweli hatujafikia viwango na hatua ambazo zinahitajika, yawezekana ni kweli tumepigwa gap na watu wengi sana kutoka nchi za magharibi pamoja na kusini, ni kweli, lakini si haba kwa hatua tulionayo, kwa sababu ashukuriwe Mungu, vipaji vipya vinazaliwa kila siku, na hii ndo changamoto ya game ya Tanzania, kwa sababu there is no time to rest. Unaposema una relax leo, mwenzio kesho anafanya kitu kikubwa zaidi na zaidi. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limezidi kuiheshimisha sanaa yetu na kutufanya tufike mbali zaidi. Bahati njema iliyoje, tayari naibu waziri ambaye amepewa nafasi ya kusimamia kiti cha sanaa, burudani na michezo ni mwanasanaa vile vile, ambaye huyu wanaamini anaweza kawa ni sehemu nzuri zaidi ya kusaidia kufanya mziki wetu ufike mbali sana. Na kitu kizuri, anajuana na watu wengi na ana busara kwa watu wengi sana, na ndio maana watu wengi wamempokeza. So issue ya mirabaa, issue ya haki za wasanii, for example, pale kwenye orodha kubwa ya wasanii waliofanya poa, hizo streams sijui milioni ngapi, bado watu kama akina Harmonize wanalalamika hakuna chochote ambacho wamekiingiza. So hii inasaidia zaidi ku raise discussion ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikapunguza, maana kumaliza kabisa itakuwa ni vigumu, lakini huenda inaweza ikaja kumaliza migongano, isipokuwa kutakuwa na ushirikiano mkubwa zaidi wa kuifanya Bongo Flava ing'ae na kupepea mbali zaidi. Hatua TV with you everywhere.